Ni wakati ambao Bwana anatamani kuzungumza nanyi.
Amen.
Kabla hatujaendelea, tunakwenda kusoma maandiko kutoka kwenye Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiongozwa na neno kuu la mission kutoka kitabu cha Warumi 12 ule mstari wa 2, nayo maandiko yanasomeka hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni somo ambalo tunaongozwa nalo, lakini tunakwenda kusikia pia maneno kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu ule mlango wa 5, tutaanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 9. Maandiko ya Bwana yanasomeka namna hii: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao 5. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia wakati wa kuwa tamani. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, bali maji yalipotibuliwa. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, bali maji yalipotibuliwa, wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Nitarudia ule mstari wa neno. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Nashangaa unajikunyata, yanatamani ujiachie kwa sababu Yesu yuko mahali hapa.
Jiachie.
Yesu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu yuko mahali hapa. Hebu tusalimiane kijeshi kwanza mara moja.
Amen.
Inawezekana watu wana baridi, tusalimiane kijeshi. Weka mkono wako namna hii. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi ya kipigo. Majeshi ya kipigo. Majeshi ya kiwe. Majeshi ya kiwe pote. Haleluya. Haleluya. MTWANGO, haleluya. Sikia nikwambie. Unajua kuna namna ambavyo inawezekana unajitazama, alafu kuna namna ambavyo dunia inakutazama, alafu kuna namna ambavyo Yesu anakutazama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wewe umeumbwa na Mungu, na Mungu ndiye anajua alikuumba uje hapa duniani kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna namna ambavyo wewe unajitazama, ukijiangalia mwenyewe unaona kabisa namna ulivyo na namna ambavyo unapaswa kuwa. Lakini kuna namna ambavyo pia dunia ikikuangalia na kutazama na kusema mama fulani huyu yuko hivi, au baba fulani yuko hivi, au kijana fulani yuko hivi. Lakini kuna namna ambavyo Yesu anakutazama. Sikia nikwambie, Yesu anavyokutazama sio kama vile dunia inavyokutazama. Yesu anavyokutazama sio kama watu wanavyokutazama, sio kama wewe ambavyo unajiona. Inawezekana ukijiangalia ndani yako unajiona na msiba mkubwa sana, unajiona kana kwamba una matatizo mengi sana, lakini Yesu akikutazama ndani yako anaona huyu ni mwanangu mteule, hiki ni chombo kiteule. Inawezekana wanadamu watakudharau, dunia atakutazama kwa namna nyingine, lakini Yesu anakutazama kwa upendo. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, kuna namna ambavyo watu wamepoteza thamani ya maisha yao kwa sababu ya namna ambavyo wanajitazama, kwa sababu ya namna ambavyo dunia inawatazama, kwa sababu ya namna ambavyo kuna mitazamo ya aina mbalimbali ambayo haieleweki hapa duniani. Inawezekana hata umekubali kabisa, watu wanakuambia mama fulani yule, yule hamna kitu, yule ni maskini tu, yule hamna kitu, yule ni mlevi, chaka alipotea. Lakini Yesu akikutazama hivyo hivyo ulivyo, au jirani zako wanavyokudharau wanasema huyu hafai, lakini Yesu anasema hiki ni chombo changu kiteule. Wanasema yule baba hafai, Yesu anasema kwamba hiki ni chombo changu kiteule. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana hata wapendwa wenzako kanisani, hata jirani zako wanakuangalia wanasema, wewe hamna hujaokoka, unasali kanisa fulani, wewe hamna hujaokoka, kanisa lenu hajaokoka. Sikia nikwambie, Yesu ni Yesu. Yesu hapimwi kwa vile wanadamu wanavyotazama. Yesu hapimwi kwa namna wanadamu wanavyotazama. Wanadamu wanatazama kwa namna tofauti, wanatazama namna ambavyo wanaona, lakini Yesu anachoangalia ni kile ambacho ameweka ndani yako. Sikia nikwambie, uliumbwa ukaletwa duniani kwa kusudi maalum la Mungu. Wewe ni ajenda ya Mungu hapa duniani. Wewe ni ajenda kamili ya Mungu hapa duniani. Haukuzaliwa bahati mbaya. Sikia nikwambie, inawezekana hata umezaliwa katika mazingira ambayo hayaeleweki. Umezaliwa hata nje ya ndoa, unasema mimi tu ni mtoto wa nje, sieleweki, kwa hiyo thamani yangu haipo. Lakini Yesu anakuambia kwamba wewe ni mwanangu mteule. Hata Mfalme Daudi alizaliwa katika nje ya ndoa, alizaliwa nje ya ndoa, lakini sikia, akasimama kwa mfalme juu ya Israeli. Na wewe hivyo ulivyo, inawezekana unajidharau, lakini Yesu akitazama ndani yako anaona ufalme ndani yako, anaona ukubwa ndani yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Wengine wameingia kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye maisha magumu kwa sababu ya vile ambavyo watu wanawatazama, kwa sababu ya vile ambavyo wao wanajitazama, kwa sababu ya vile ambavyo wamekubaliana na mitazamo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tumesoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 2 pale.
Ndio.
Tunaona Yesu alipoingia katika Mji wa Yerusalemu alikuta kuna namna ule mji ulipokuwa na mitazamo kuhusiana na shida na changamoto ambazo wanakutana nazo. Kuna namna ambavyo watu wa mji ule walikuwa na mtazamo, walikuwa wanajua mtu akiwa anaumwa, mtu akiwa na changamoto ni lazima akawekwe kwenye birika ya maji ndipo apone, ni lazima akawekwe kwenye birika ya maji ambayo malaika ameshuka amewatibua ndipo apone. Na ndipo Yesu alipofika mahali pale alikuta jamii wengi ya wagonjwa, alikuta wagonjwa wengi sana wapo mahali pale wakisikilizia maji yatibuliwe ili waingie wapone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huo ni mtazamo ambapo wao walikuwa wanatazama, huo ni mtazamo ambao dunia ile Yerusalemu ilikuwa inatazama vile, lakini Yesu hakuwa anatazama vile. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipofika mahali pale akatazama. Alipotazama akamwona mtu mmoja ambaye amelala siku nyingi. Biblia inasema kwamba yule mtu alikuwa amelala miaka 38.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka mingapi?
38.
38. Wangapi hapa wamefikisha miaka 38?
Amen.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa hajafikisha hiyo miaka 38. Yaani hiyo miaka 38 yule mtu alikuwa ni mgonjwa analala kitandani. Haleluya. Umejaribu kufikiria miaka 38, yaani mwaka wa kwanza, wa pili mpaka 38 umelala kitandani, haufanyi kazi yoyote, unaumwa. Lakini bado yule mtu alikuwa anatumaini kuna siku moja maji yatatibuliwa, nitaingia kwenye birika ya maji alafu nitapata uzima. Yesu alipofika mahali pale, alipomtazama akagundua huyu mtu amelala siku nyingi, huyu mtu ana shida kwenye maisha yake. Yesu akamuuliza jambo moja. Mwambie jirani yako ehe.
Ehe.
Akamuuliza jambo moja, akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Haleluya.
Amen.
Akamwambia, je, wataka kuwa mzima?
Amen.
Mwambie jirani yako, je, wataka kuwa mzima?
Je, wataka kuwa mzima?
Yesu alipomuuliza vile mtu, kwa sababu ya ile mitazamo ambayo ilikuwa ndani yake, kwa sababu ya ile mitazamo ya kidunia ambayo ilikuwepo katika mji ule, yule mtu akasema, Bwana, Bwana, mimi huko kuwa mzima siwezi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu wa kuniweka kwenye birika malaika anapotibua maji, na mimi nimejitahidi na kujikongoja maji yakitibuliwa, nikiona malaika anatibua maji, nimejaribu hata kujikongoja, nikakimbia na nasogea, nikisogea tu kuna mtu mwingine anabebwa anakimbia anawekwa kwenye birika alafu anakuwa mzima. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mzima kwa sababu ile birika siwezi kuingia, watu wanakimbilia mle. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo alikuwa amekata hata tamaa, anaona kabisa maisha hayawezekani kwa sababu ya vile ambavyo birika yeye hawezi kuifikia, kwa sababu ya vile ambavyo vile vitu ambavyo alikuwa anatumaini hawezi kuvipata, kwa sababu watu wengine wanakimbia kuliko yeye, kwa sababu watu wengine wana uwezo wa kwenda kuliko yeye. Haleluya, haleluya. Natamani nazungumza mtu mmoja mahali hapa ambaye unaona kabisa maisha kama hayaendi, unasema Bwana, haya maisha yamekuwa magumu, haya maisha hapana, mimi nitakula zangu tu ugali na kisamvu, mimi nitaishi tu maisha ya kawaida, lakini mambo si ya maisha mengine ya utajiri huko ni ya kina fulani, mimi siwezi hata huo mtaji, hata hiyo kwanza sikuwa na maisha mazuri, hata mimi sijiwezei, hiyo ni ya kina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu alipofika mahali pale, anapomuuliza, je, unataka kuwa mzima? Yesu alikuwa anaona kabisa kwamba huyo mtu anahitaji kuwa mzima, lakini yule mtu alivyokuwa anatazama, anaona anataka awekwe kwenye birika ya maji. Hata alipomtazama Yesu akafikiri kwamba huyu jamaa atakuwa amekuja kunipa msaada, maji atakapotibuliwa nibeba niweke kwenye birika. Haleluya, haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna mtu upo mahali hapa ulipoona kwamba kuna watu wana mkutano wa injili pale, ukasema labda watakuwa wamekuja hata na mafuta ya upako, maji ya upako, ili nikifika pale nyumbani nipate si wapi niweke kwenye kona, ili wachawi wasije wakanikaba, ili matatizo yaishe. Sikiliza, hakuna cha maji ya upako, hakuna cha mafuta ya upako, hakuna cha mchanga wa upako, lakini tumekuja na mwanaume mmoja ambaye ni Bwana wa miaka, ambaye ni Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Hakuna cha vitu vya Dunia. Inawezekana unatumaini, unaona, na kuna wengine kwenye nyumba zao wamefunga, kwenye pembe za nyumba wameweka, sio wamepewa kwa waganga vitu gani wamefunga, anasema hapa mchawi akija hawezi kuingia. Alafu analala saa 2, saa 2 na dakika 5 ashaanza kukabwa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, sikiliza, badilisha mtazamo wako. Inawezekana maisha unayatazama kama unavyotazama, kama watu wanavyotazama, kama ambavyo wazazi wako labda walikurithisha wakakwambia, mwanangu, hii Iringa, hii Mufindi, hauwezi ukatoboa maisha bila kuwa na kailizi, bila kufunga sijui nini kwenye nyumba, bila kuwa na maisha ya namna fulani. Sikiliza, hakuna cha Mufindi, hakuna cha Iringa, hakuna cha MTWANGO, hakuna cha nini. Maisha tunatoboa kwa sababu Yesu anaweza kupenya hata mahali ambapo hapapenyeki. Yesu anaweza kupita hata mahali ambapo wanadamu wanaweza wakasema haiwezekani, lakini Yesu anasema mimi ni mwamba wa miamba. Yeye anaweza kupasua mwamba ukatoa maji. Yeye anaweza kupasua hata bahari ikagawanyika huku na huku. Haleluya, haleluya. Yule mtu alipomwona Yesu akanafikiri Yesu amekuja, ni Msamaria, amekuja kumbeba mweke kwenye nini? Kwenye birika. Hata wewe ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, ulipotuona ukasema awa watakuwa amekuja kama yule alikuja kipindi fulani, alituuziaga maji ya upako, yale maji alinisaidia kweli. Aya, nikuulize mwenzangu, yale maji alikusaidia? Baada ya hapo unaendeleaje? Kuna maji eh? Unaendeleaje nayo mafuta? Muulize jirani yako, unaendeleaje na yale maji ulinunua?
Unaendeleaje na maji ulionunua?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, usiyatazame maisha kwa hiyo namna Usiyatazame maisha kwa hivyo vitu ambavyo vinaharibika, hivyo vitu ambavyo vinaisha, hivyo vitu ambavyo wanadamu wamekuwa wakiwachezea watu, wakichezea imani za watu kwa sababu ya vile ambavyo wao wanataka kujipatia vipato.
Amen. Kabisa.
Lakini tumekuja kukuletea habari za Yesu. Huyu Yesu ukimpokea, Yesu anakuwa ndani yako maisha yako yote. Hakuna cha siku maisha mafuta yataisha, hakuna cha siku maji yataisha, hakuna cha siku sio mchango utaisha, hakuna cha siku sio dawa kutoka kwa mganga itaisha. Yesu yeye yupo, yeye yule jana, leo, hata milele. Haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, Yesu akamwambia yule mtu amekuja kumweka kwenye birika. Yesu akamwambia, mimi sijaja kufanya hivyo. Akamwambia, jitwike godoro lako na uende. Haleluya, haleluya. Ninatangaza jioni ya leo juu ya Mufindi, juu ya MTWANGO, wewe ambaye umenasa kwenye shida mbalimbali kwa muda mrefu, ninakutangazia kwa jina la Yesu, jioni ya leo unajitwika godoro lako na unaenda, unajitwika godoro lako unaenda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna changamoto mbalimbali na vitu ambavyo vinafanya watu walale kwa muda mrefu. Watu wamelala. Inawezekana unajiona unatembea, inawezekana unajiona unatembea kabisa ni mzima, lakini ndani yako umekufa. Inawezekana unajiona unatembea, lakini vitu vimekufa kwenye maisha yako. Uchumi wako umekufa, amani ya familia yako imekufa, watoto wako hawapo kwenye mazingira ambayo ni mazuri, watoto maisha wenyewe, lakini baadaye wanakuja kuwa majambazi, wanaiba mpaka kanisani, wanakuja kuwa wawezi, wanaiba mpaka yani wanakuibia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akukusudia uwe hivyo. Mungu ana mtazamo mzuri kwa ajili ya maisha yako. Mungu anakutazama kwa upendo. Mungu anakutazama kiasi kwamba anataka wewe uwe vile ambavyo yeye anataka. Uyatazame haya maisha, utazame hii ajenda ya Mungu kuleta hapa duniani kama vile ambavyo yeye anataka. Usitazame kama vile ambavyo dunia inatazama, usitazame kama vile ambavyo watu wanatazama. Siku ya leo ninataka ujitwike godoro lako na uende kwenye eneo ambalo imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu, kwenye eneo ambalo limekufanya hata ndugu zako wakudharau, hata jirani yako wanakudharau, hata watu wa kanisani kwako wanakudharau. Siku ya leo ninakutangazia kwa jina la Yesu, utajitwika godoro lako na Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Siku ya leo, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, siku ya leo lazima utoke hapo, utoke hapo, ujitwike godoro lako na uende.
Eh. Siku ya leo lazima utoke hapo, utoke hapo, ujitwike godoro lako na uende.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, Mungu sio kama waganga, Mungu sio kama wachawi, Mungu sio kama miungu.
Kabisa. Ndio.
Alafu nimesikia mtu wangu na jamaa mmoja anaitwa Bwana wa mabwana. Huyo Bwana wa mabwana yuko wapi?
Haya.
Yupo hapa? Huyo Bwana wa mabwana ya mtu wangu yuko wapi? Kama unamfahamu huyo Bwana wa mabwana ya mtu wangu, kamwambie kesho aje kwenye mkutano, akutane sasa na master wa Bwana wa mabwana. Haleluya. Unajua wanadamu wanachezea sana akili za watu.
Kabisa.
Inawezekana hata akili yako imechezewa. Yaani unaona hata kama kukubie kusali ni ushamba. Unasema ya, mbona mama fulani nimemwona anasali tangu mwaka 1900.
Ndio.
Lakini bado maisha yake yako vile vile. Bado wachawi wanamkaba vile vile. Sikiliza.
Ndio.
Huyo mama nani sio Yesu.
Ndio.
Mfuate Yesu. Alafu huyo Yesu ndiye atakupa maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, usikubali kuchezewa akili ya wanadamu.
Ndio.
Hivi uche kujiuliza, yaani unajua kabisa na unaamini kabisa kwamba umeumbwa na Mungu na Mungu ndiye anakupa hata hiyo pumzi ya uhai, lakini bado maskini ya shetani unaacha kwenda kanisani, unaacha kumtumikia Mungu, unaenda kwa kina Sangoma, unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi.
Ndio.
Ushawahi kujifikiria hilo jambo?
Ai.
Ushawahi kufikiria ukaona kabisa kwamba hapo yani akili imeisha kabisa, yani mpaka yani kiasi kwamba
Yaani kabisa imeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jionee huruma basi hata maisha yako. Hebu onee huruma basi hata watoto wako.
Ndio.
Uonee huruma hata uzao wako basi. Shetani ana mpango mzuri na maisha ya mtu.
Kabisa.
Shetani ana mpango mzuri na maisha ya mtu. Waweza kuonyesha vitu kama vizuri, lakini baada ya hapo watakupiga maisha yako mpaka uweze hata kusimulia.
Kabisa.
Hautaweza kusimulia kwa sababu shetani anachokitaka ni kufanya mtu awe mtumwa wa hayo maisha ya uchawi na uganga na hayo maisha ya ushirikina.
Ndio. Ndio.
Hebu kataa siku ya leo kutumikishwa na shetani.
Ndio.
Kubali siku ya leo Yesu anapokuambia ujitwike godoro lako na uende.
Amen. Amen.
Kubali siku ya leo kujitwika godoro lako, kujitwika godoro lako na uende.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wanafikiria kabisa, mimi nilivyo binti mdogo hivi nianze kwenda kanisani, wa subutu.
Mm. Mm.
Nakula kwanza nini?
Ujana.
Nakula kwanza nini?
Ujana.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwaone vijana wanaokula ujana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nikupe kazi moja. Utakapokutana na kijana yoyote anasema nakula ujana, mwambie kijana wangu kula ujana, alafu jiandae kumeza uzee.
Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kula sana wewe ujana, alafu jiandae kumeza uzee.
Ndio.
Sikiliza, hakuna usalama wa maisha ya mtu nje ya Yesu.
Ndio.
Hakuna usalama kabisa.
Ndio.
Inawezekana unasema ya hey, kuna jamaa na mjengo pale, yule jamaa nasikia ana mganga wake huko milimani sijui wapi, yule jamaa na mjengo sawa.
Mm. Mm.
Angalia huo mjengo kwa nje, alafu kumbe huyo mwenzako analala makaburini, huyo mwenzako ameua watoto, huyo mwenzako analala kwenye jeneza, huyo mwenzako anaenda kuoga saa 8 za usiku, anaenda kuoga njia panda, ndani ameacha bafu zuri. Uzee wetu utakuwaje?
Amen.
Kijana kabisa, kijana mdogo miaka 22, 23 anaanza kuvuta pombe, masigara, mara vijiweni na maisha. Jamani, mjionee huruma. Vijana, mjionee huruma Inawezekana uelewi hata dunia inaendaje.
Kabisa.
Shetani anakutafuta sana kuliko ambavyo unafikiria.
Ndio.
Shetani anakutafuta sana kuliko ambavyo unadhani. Inawezekana unasema haya maisha mbona fresh tu eh? Nilikutaka kina bro wanaishi hivyo, aliishi hivyo, alilima mashamba huko, akanafanya kazi kwenye mashamba ya chai, anapata hela anakula, wakati mwingine anaenda huko kwa wanawake malaya nini, fresh tu, mbona alikuwa anaishi eh? Unasema na mimi fresh tu nitaishi.
Naishi.
Wakati huo hujui kwamba umeumbwa na Mungu na umeumbwa kwa kusudi la Mungu.
Ndio.
Unachezea maisha yako, unachezea maisha yako.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku unakuja kuwa mzee, unaanza kujuta, unasema Hey Mungu, watoto sijazaa. Wakati huo ujana wako ulikuwa unautumia kuuchezea, unasema watoto sina, sasa naenda shambani nikiwa mzee na kajembe kako hapa, upo hivi, upo hivi, unaenda shambani, unahangaika sijui kwenda wapi.
Eh. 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 Eh.
Wakati huo ujana wako uliochezea, wenzako, vijana wenzako wenye akili timamu wanatumia akili yao vizuri kufanya vitu vya maendeleo, ili baadaye uso wao ya heshima, ili baadaye maisha yao yaje yawe ya heshima.
Eh. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka jioni ya leo uachane na ule mtazamo ambapo watu wamezoea, uachane na ule mtazamo.
Eh. Ndio.
Inawezekana watu wa mjini wameshazoea kwamba kila kijana akikua, akifika umri fulani anaanza kufanya kazi kwenye mashamba ya chai.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Badala ya hapo ataenda garage, atakuwa anachafuka chafuka oili, baadaye atakuwa mwendesha zile nini, zile gari guta za kubebea chai, zile ambazo zimechoka anatumia na nguvu, alafu baadaye huyo mtu atakuwa bodaboda.
Eh. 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 Eh.
Baadaye maisha yasiponyoka fresh, atakuwa na lima zake viazi, anaenda kuuza, anapata hela ya kula, maisha yanasonga.
Ndio. Mm. Mm.
Sikiliza, wewe kuumbwa uje uishi hivyo, au kuumbwa uje uishi hivyo.
Amen. Kabisa.
Kataa hayo maisha, kataa hiyo namna ambayo watu wamezoea, kataa hiyo namna.
Amen. Ndio. Ndio.
Inawezekana mama upo mahali hapo unafikiria, sasa mimi nitafanyaje? Nimeshakuwa mama mtu mzima.
Mm.
Sikiliza, Yesu akiamua kubadilisha maisha ya mtu haijalishi ukoje.
Ndio. Eh.
Sikiliza, sikiliza, huyo mtu alikuwa hawezi miaka mingapi?
38.
38. 38 kwa kawaida huyo mtu ameshakaribia kuzeeka kabisa, lakini Yesu akamwambia jitwike godoro lako uende.
Eh. Na uende.
Haijalishi una umri gani, haijalishi, anabadilisha kabisa.
Amen.
Kinachotakiwa ni wewe kubadilisha mtazamo wako, kinachotakiwa ni wewe kubadilisha ile akili yako, vile ambavyo ulikuwa unatazama, vile ambavyo ulikuwa unafikiria, vile ambavyo ulikuwa unaona kuokoka ni ushamba, vile ambavyo ulikuwa unaona waliokoka anapoteza muda mwanangu, hawa hamna kitu hawa, mbona maisha tuko sawa.
Ndio. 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 Eh. Ai. Eh, eh.
Tusikiliza, wewe haukuletwa hapa duniani uwe sawa na yeyote yule. Kama unajilinganisha na mtu unasema maisha mbona tuko sawa tu, unajua umepigwa tena, umepigwa na kipigo.
Amen. Mm. Kabisa, kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani kama wewe ukitazama maisha unasema maisha mbona ni haya haya, mama fulani yuko hivi hivi na bibi fulani alikuwa hivi hivi na wakina fulani wako hivi hivi, kwa hiyo tunaishi hivi hivi.
Eh. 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 Eh.
Tusikiliza, ujue umepigwa zaidi ya kupigwa.
Pigwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Badilisha mtazamo wako, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, ayatengeneze tena maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Rudi kwa Yesu, rudi kwa huyu Yesu ambaye yeye anajua umeleta hapa duniani kufanya kazi gani.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata niwaulize wamama wenye watoto, kama una mtoto umemtuma, umemwambia mwanangu, nenda kwenye ile nyumba kaniletee chumvi, nipo hapa napika, sawa?
Eh. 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 Eh.
Upo napika pale mboga, moto umewaka, naambia mwanangu kaniletee chumvi.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanao anaenda tena kwa furaha kabisa, anakimbia anakimbia, alafu anafika kwenye ile nyumba, anaanza kufanya vitu vingine, anaanza kucheza, anaanza kurukaruka, anaanza kuangalia TV, anaanza kufanya mambo mengine.
Mm. Ndio. Mm. Eh. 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 Eh.
Alafu unafika pale unaangalia hivi, unakuta huyo mtoto uliyomwambia mwanangu aniletee chumvi, ndio kwanza huyo mtoto yuko zake anarukaruka juu ya masofa, yuko zake anarukaruka anachezea chezea viti.
Mm. Eh. Eh.
Utajisikiaje wewe mama ambao una mtoto?
Vibaya sana.
Utajisikiaje? Utamfanyaje huyo mtoto? Wewe baba ambao una mtoto umemwambia mwanangu, sasa nenda kule shambani kaangalie kama shamba linaendelea vizuri, au ndio kwanza unamkuta huyo mwanao yuko zake ameokota mpira huko njiani anachezea shambani, cha cha cha, anabutua butua yale mazao, anaharibu haribu yale mazao.
Eh. Eh.
Baba, utajisikiaje?
Vibaya.
Ndivyo Yesu ambavyo anatazama kwenye maisha yako. Akikuona upo nje ya wokovu, akikuona upo nje ya maisha ya Kristo, anasema huyu mwanangu nilimtuma kwa kusudi langu duniani, mbona anaishi vile ambavyo sijamtuma, mbona anafanya vile ambavyo sijamwagiza akavifanye.
Ndio. Eh.
Yesu anasikitika mbinguni, ndio maana akatutuma tuje tukutangazie habari zake siku ya leo.
Amen. Amen.
Yesu anataka urejee, Yesu anataka ujitike godoro lako, urudi kwenye msingi, maisha yako yaendelee, umtumikie Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Jitwike godoro lako uende.
Amen.
Nataka jitwike godoro lako uende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kutafakari maisha yako.
Ndio.
Tafakari vile ambavyo unaishi. Je, huyo Kristo yuko ndani yako?
Ndio.
Je, huyo Kristo ambaye anaweza kukwambia jitwike godoro lako uende na ikatokea, ambaye anaweza kugeuza vile ambavyo watu wanatazama, vile ambavyo dunia inatazama, yeye anaweza kuja na ajenda yake. Watu wanakuambia mwanangu, wanakuambia wewe, wewe ni maskini sio kutupwa, alafu Yesu anakuambia wewe ni bilionea. Alafu watu wanakuambia sio wewe maisha yako hayaeleweki. Yesu anakuambia mwanangu, nilikuleta hapa duniani uje uishi maisha mazuri, unitumikie hivi.
Ndio. Ndio.
Kama unaona ndani yako kabisa huna uhusiano mzuri na Yesu, tunatamani tutengeneze mahusiano mazuri na huyu Yesu, ili tunapotamka kwamba ujitwike godoro lako uende, Yesu akatamke kwenye maisha yako, Yesu akatamke kwenye maisha yako, na akaweza kujitwika godoro lako, ukaondoke hapo ulipokuwa, ukaondoke hapo ulipokuwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea kujitafakari kwenye maisha yako. Praise team, naomba mpande hapa juu mara moja. Endelea kujitafakari ndani yako. Je, Yesu yuko ndani yako? Mkono wako wa kulia juu. Funika macho yako. Utanifuatisha maneno. Utanifuatisha maneno. Sema asante Bwana Yesu. Ongeza sauti, ongeza sauti. Sema asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Bwana kwa kuwa ulinifia msalabani. Ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako siku ya leo. Nimetambua ya kwamba nipo nje ya lile kusudi ambalo nimeumbwa kwalo. Ee Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu, dhambi zangu zote nilizowahi kufanya. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ee Bwana, nisamehe uovu wangu. Ninaomba Yesu unirejeshee vile vilivyopotea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako Bwana, nisimame katika wokovu. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako Bwana, nisimame tena kwenye wokovu. Ee Bwana, nipe nguvu ya kusimama, maisha yangu yote nikutumikie wewe. Amen. Tuende kuomba kwa ajili ya hao waliopita mbele. Baba, katika jina la Yesu, watumishi wa Mungu tutawekea mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako hao ambao wamesogea mahali hapa. Mungu, tunalibariki, tunaheshimu jina lako Bwana, kwa kuwa ni furaha sana kwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ee Bwana, na hao Bwana ni zaidi ya mmoja, tunawabariki madhabahuni pako Bwana Yesu, tunawatoa tena kwenye ile giza, tunawatoa tena kwenye ile giza katika jina la Yesu. Amen. Nataka tuombe na watu wote wa MTWANGO. Nyinyi ambao mmempokea Yesu Kristo, muwe na amani ndani yenu kabisa. Chagua kanisa ambalo utakuwa unaenda kusali. Watumishi wa Mungu anachukua jina lako hapo, uambie na kanisa ambalo utatamani kwenda kusali, na baada ya hapo utaenda kuendelea kusali na kumtumikia Mungu. Uwe na amani, dhambi zako umesamehewa kabisa, na uende kwa amani ya Bwana. Nataka tuombe na watu wa MTWANGO wote. Nataka tuombe na wana MTWANGO wote. Mlisikia neno la Mungu. Yesu anataka ubadilishe mtazamo wako. Vita ndani.
Uliopo mbali sogea, uliopo mbali sogea. Uliopo mbali sogea. Sogea hapa mbele, sogea wote hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee wote hapa mbele, na mtu wote sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Shade Bragadia. Katesha lebra ata. Ndashede Bragadia. Katesha lebra ata. Shalebra ate shalegadia. Katesha legadia. Majeshi ya Bwana, hakikisha uko hapo katikati ya watu. Tunataka tukafanye jambo ambalo litaweka historia juu ya nchi. Katesha lebra ata. Shakatesha lebra ata. Shalebra bashaka. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha Bragadia. Katesha ata. Tunaita damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Juu ya maisha yetu haya, juu ya maisha yetu haya. Katesha kata, shaka.
Amen. Ningeomba wanawake wote, leo ni siku ya maombezi kwa wanawake wote wa Mtwango. Ninaomba wanaume turudi nyuma. Ninaenda kuomba kwa ajili ya wanawake wote waliopo mji wa Mtwango. Ninaenda kuomba kwa ajili ya wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ndio taifa tutegemea. Mwanamke akisimama, taifa linasimama. Mwanamke akikaa vizuri, familia imekaa vizuri. Kuna wanawake ambao tunatamani wafunguliwe. Tunatamani wanawake watakaosimama katikati ya kanisa, watakaosimama katikati ya familia, wakisema neno, familia inasimama. Familia inakuangalia mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama, tusikie matumbo, maana kitambulisho cha mama ni tumbo la uzazi. Tunaenda kusema neno kwa ajili ya mama. Na hata na walimu kule mliopo huko, mnaomba watoto wa kike wasogee huko. Naomba watoto wa kike wote wasogee huku, ambapo tunaenda kuomba kwa ajili ya wanawake wote. Wale wanawake wa taifa la kesho,